Zaidi ya familia 30 zimeamrishwa kuondoka kutoka eneo la hatari baada ya ardhi kuporomoka eneo la Matathia, Kimende, kaunti ya Kiambu. Na kama Martin Mwangi anavyoarifu, shughuli za kuwatafuta watu watatu wanaoaminika kujipata kwenye maporomoko hayo imeahirishwa hadi kesho.
Ni katika barabara hii inayounganisha eneo la Kimende na kaunti ya Narok ambapo watu watatu waliokuwa katika pitapita zao mwendo wa saa 2 usiku wanaaminika kupatikana na maporomoko ya ardhi iliyokuwa ikining'inia kando ya barabara hii ambayo inaendelea kujengwa. Shughuli za ujenzi huo pamoja na unyevunyevu mwingi uliosababishwa na mvua kubwa ya hivi majuzi zinaaminika kuwa chanzo kikuu cha maporomoko hayo, huku zaidi ya ekari 2 za ardhi zikiharibiwa.
Kuna my nephew alikuwa anapitia hapa na ni mmoja wa hao watatu ama wanne tuna expect wamelaliwa hapa na mchanga. Tulimpigia simu, simu yake ikawa mteja, so ndio tuna expect.
Kumekuwa na maji inachipuka from the hills, and so I think that water gave way, and that is what basically brought in the slide.
Kulingana na wakazi, mchanga kwenye barabara hiyo umekuwa ukiporomoka kwa angalau wiki moja, ila hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa na wahusika kuzuia ajali, huku wakazi wakiendelea kuvuka kwenye mwanya mdogo uliokuwepo.
Mchanga imekuwa kukikatika kila wakati, especially on Sunday kulikuwa na kumekatika. Jana bado kulikatika masaa ya mchana. Sasa hiyo ingine, hiyo kukatika ya mwisho ni saa 3.
Serikali ya kaunti ya Kiambu sasa imeamrisha watu wanaoishi kwenye eneo hilo hatari kuondoka kwa muda hadi wakati usalama wake utakapobainika.
Jua ikiwaka na tuwe tuko na ukweli ya kwamba sasa imekuwa sawa, tutaona vile ni nani atarudi na ni nani tutahamisha. Wengine tutahamisha kabisa.
Shughuli za uopoaji sasa zimeahirishwa hadi Alhamisi saa 2 asubuhi baada ya kutatizwa na mvua iliyonyeshwa Jumatatu jioni. Barabara hiyo pia imefungwa kwa shughuli za uchukuzi, huku wakazi wakiombwa kutumia njia mbadala. Martin Mwangi, NTV.